Na bibie Viola
Mtazamaji wa Ayoma TV, bana tupo mkoani Kilimanjaro kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Polisi Tanzania, na hapa tumekuja katika uzinduzi wa moja ya tawi hapa panaitwa Himo kuelekea mchezo huo wa Polisi Tanzania dhidi ya Simba, na nimekutana na Aggysimba, mmoja kati ya shabiki maarufu ama nguli wa klabu ya Simba hapa mkoani Kilimanjaro. Agi, vipi bwana?
Poa, mambo vipi?
Safi.
Fresh kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Hebu tuambie bwana, hii ni hamasa kubwa sana kwa Simba kwa mnazindua tawi hapa Himo mkoani Kilimanjaro.
Kwanza mwanzo wa Simba ni mashabiki. Mwanzo wa Simba unaanza kwenye matawi, na kuwa na tawi means kwamba wewe unapata njia, yani ni njia ya kupita wewe kwenda kuwa mwanachama wa Simba. Kwa hiyo lazima kuwe na tawi ili uweze kuwa mwanachama wa Simba, na katika matawi haya ndo wanasajili mashabiki wa Simba. Kwa hiyo hili ni tawi ambalo linakuja kuzinduliwa leo. Kwa hiyo ndo mwanzo wetu, ndo furaha yetu, ni hamasa. Timu ikiwa inafanya vizuri, watu wanaongezeka, wanachama wanaongezeka, mashabiki wanaongezeka siku hadi siku, na ndio maana tunaona leo tunazindua tawi. Sio hili tu, kuna tawi zingine pia zitaenda kuzinduliwa. Kwa hiyo ni kuwa na mashabiki wengi na timu inakubalika, timu pendwa, timu yenye furaha, watu wengi wanasubiria kuona wanasimba wanafanya nini hapa. Kwa hiyo ni furaha, ni kuvuna wanachama na kuendelea kuvuna mashabiki wengi.
Simba, tuanzie kwenye eneo la VAR inaenda kuintroduciwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi yenu na Orlando Pirates. Hii inamaanisha nini kwa mchezo wenu kuwepo kwa VAR uwanjani?
Tanzania, East Africa, sawa, Central Africa haijawahi kutokea. Simba ni timu kubwa na ni timu ya kwanza inaenda kutumia VAR kwenye uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo tuna furaha kubwa kwa sababu sisi ni wakubwa, tunaenda kufanya vitu vikubwa, vitu vikubwa ndani ya uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo sisi tunafurahi kuja kupata VAR. Kikubwa ni kwamba tunaomba Mwenyezi Mungu hiyo VAR ikija, basi maamuzi yatakayofanyika yale yaliyokuwa yanafanyika kimakosa yaonekane kwamba yanafanyika kwa haki. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sisi tunashukuru na tunasema tunaipokea, na wale ndugu zetu tunawashauri waende kuipokea VAR uwanja no, waende uwanja wa ndege wakaipokea VAR.
Hapa.
Tunawaambia ndugu zetu wale wapokeaji, wale ma reception tunawaita, waende wakaipokea VAR. Inaingia Tanzania kwa mara ya kwanza, inaingia East Africa kwa mara ya kwanza, inaingia Central Africa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo wajiandae waende kuipokea. Na sisi tunawaambia, tunawakaribisha kwa Mkapa. Mashabiki 60,000 tumeruhusiwa kuingia uwanjani. Kwa hiyo wenyewe waje waangalie pia burudani. Tutawafunga wale Orlando ndani ya uwanja wa Mkapa. Tukienda kwao tunamaliza kazi na hiyo na nusu finali mapema sana.
Yaani ile nguvu ya watu 35,000 hii awamu hii ni kwamba mashabiki 60,000 full house Simba Tanzania ndani ya uwanja wa Mkapa, mashabiki 60,000. Hii inamaanisha nini kwa nyinyi Simba ambao mnaanikiza kila siku mashabiki waje viwanjani?
Kwanza nikwambie kitu kimoja kwamba Simba ndo timu ambayo Tanzania ina uwezo wa kujaza uwanja. Ina uwezo wa kujaza uwanja wa Mkapa Simba. Kwa hiyo mashabiki 60,000 sisi tunaona ni wachache, tunatamani ule uwanja uongezeke, at least tuwe wengi zaidi. Kwa hiyo tutaenda kama tuliweza kuenda usiku mashabiki 35,000 tukajaa pale, tukaweza kushabikia timu yetu. Mashabiki 60,000 sio kitu kwetu sisi. Tutaenda kwa Mkapa, tutaujaza uwanja, tutakuwa wengi na kweli tutatoa hamasa kwa timu yetu. Sisi mashabiki ndio wachezaji namba 12 uwanjani. Bila mashabiki hakuna timu ya Simba. Kwa hiyo mimi na imani na hawa leo wanaozindua tawi lao watakuja uwanjani, watakuja kuisupport timu yao. Sisi ndio tunaipenda timu yetu, na that's why unatuona tunaenda kila mahali kwa sababu ya timu yetu. Mashabiki ndio timu, mashabiki ndio Simba. Kwa hiyo sisi tuna imani kwamba tutajaa uwanjani, tutatoa hamasa, tutapata ushindi, timu yetu itaenda hatua ya nusu finali, hatimaye tutaenda finali kwa mara ya kwanza. Tutaingia finali, tutacheza finali na kombe litakuja Tanzania.
Fainali ipo.
Finali ipo.
Orlando Pirates wale ndugu zao Kaizer Chiefs wale.
Hata kama ni ndugu zao, kwani Kaizer Chiefs sisi hatujawafunga kwa Mkapa? Sisi ile tunaanza kwa Mkapa, tunamaliza kazi kwa Mkapa. Tukishamaliza kazi kule tutajua tunafanya nini, lakini kazi yetu kubwa iko kwa Mkapa, na sisi tuna imani kwa Mkapa tunamaliza kila kitu na kazi yetu inakuwa rahisi kabisa.
Mna mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, mpo hapa Kilimanjaro. Labda hamasa mashabiki kwa vipi kuelekea mchezo huo, mmejiandaaje kusupport timu baada ya kufanya yale ambayo yalifanywa mkoani Tanga?
Kwa upande wetu sisi mashabiki hamasa ni kubwa. Tumetoka Tanga tumepata ushindi. Tumecheza ile mechi ya kimataifa tumepata ushindi. Mashabiki lazima wahamasike. Kwa hiyo sisi mashabiki tumehamasika na kesho tunaenda uwanjani. Sisi tunachotegemea ni kuishangilia na kuisupport timu yetu. Ndio kazi yetu mashabiki. Kazi ya dakika 90 uwanjani Mwachia kocha na benchi lake la ufundi na wachezaji wake. Wao ndio wataenda kutupambania uwanjani. Lakini kwa imani yetu sisi mashabiki tuna imani timu yetu kesho inashinda, japo tunajua kwamba mchezo sio mwepesi. Polisi Tanzania hawajawahi kutufunga sisi tangu wanapanda, tumewafunga mara zote na tuna imani kwamba hawezi kukubali kufungwa tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, itakuwa ni mechi kubwa, lakini tuna imani kwamba tutaenda kupambana na timu yetu itapata pointi 3, tutashinda hiyo mechi, tutarudi Dar es Salaam kwa furaha, na hiyo itajenga hamasa kubwa kuelekea mechi kubwa ambayo ni ya kimataifa na Orlando Pirates.
Tuambie mbio za ubingwa unaziona vipi?
Mbio za ubingwa bado ziko wazi, nishasema mbio za ubingwa bado ziko wazi. Yoyote mwenye nafasi ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, yoyote anaweza kuchukua ubingwa. Nafasi bado ipo na sisi tunaendelea kupambana. Sisi tutapambana mechi zetu zote fainali, tushinde mechi zetu zote zilizobaki. Hicho ndio kitu ambacho sisi tunakitaka. Lakini sisi tunaamini kwamba mbio za ubingwa ziko wazi na Simba anaweza kutetea ubingwa wake kwa mara ya 5 mfululizo.
Ipo wazi kabisa.
Kabisa kabisa.
Wala hawatishi.
Wala usinivute kabisa.
Mayele hakutishi.
Mayele nani? Sasa hivi shika simu simu. Tuna mtu anaitwa Sako. Sako. Tuna mtu anatembea hivi sasa hivi anakufanyia hivi. Umeelewa? Huyo nani? MK14. Kuna Sako, unataka nini?
Unakuja kwenye Sanesa.
Umemwona Morris amechofanya juzi. Kwa hiyo sisi bado burudani tunayo, bado kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutashinda na tunaiombea timu yetu endelee kupata.
Mayele hawapeni pressure kabisa.
Mayele ndio
Simu anaweka ubingwa wenu rehani.
Mimi nataka nikwambie kwa misimu mitatu minne wachezaji wa Simba wamekuwa top scorer wa ligi yetu, si ndio? MK14 amecheza mechi ngapi? Anacheza dakika ngapi? Mayele kacheza mechi ngapi? Anacheza dakika ngapi? Lakini mwangalia yuko nafasi ya ngapi, ana goli ngapi?
Goli 11.
Nasemea MK14 ana magoli mangapi?
Goli 7.
Ana magoli 7, si ndio? Na hapo hapati nafasi ya kucheza. Angekuwa anaendelea kupata nafasi ya kucheza kama anavyofanya Mayele. Mayele tunataka atufungie magoli mawili matatu angalau kwenye mechi moja basi. Maana tuna goli moja tu.
Mfananishe na Kagere.
Hafanyi chochote. Bado kwangu mimi naona ni mshambuliaji wa kawaida sana, hanitishi. Kwa sababu mpaka sasa hivi ana magoli mangapi?
11.
Karibia mwishoni wa ligi.
Anaongoza usukani pale.
Mchezaji wetu wa msimu uliopita walikuwa na magoli mangapi matop scorer wa Simba?
20 na.
Ndio nataka nikwambie kwamba Mayele kwetu sio kitu, hatutishi. Ni mchezaji wa kawaida sana. Hapati tu pressure kwenye timu yake, that's why mnamwona ni bora na mnamsema sana. Lakini kuna mfungaji ambaye yuko namba 2, ana Lusajo Sunani, ana magoli mangapi?
Magoli 10.
Kwa hiyo ndio unatakiwa ujue kwamba Tanzania tunawaabudu sana wachezaji wa nje kuliko kuwaabudu wachezaji wetu wa ndani. Lakini wewe huyu hapa ana magoli, mbona hamumuongei? Hamumsemi? Mnamsema Mayele. Mayele ni nini? Mayele sio kitu chochote. Amekutana na timu ambayo haina pressure, wanacheza hawana pressure yoyote, ndio maana unamwona anafunga magoli yake moja moja, moja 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 moja. Lakini sisi tuna imani kwamba ligi bado ipo na bado tunaendelea kupambana, na tuna imani wachezaji wetu wanapoendelea kupata nafasi wataendelea kufunga magoli. Sasa hivi moto umewaka, gari limewaka, hatuna break. Mbio za ubingwa ziko pale pale na tunaelekea michuano yetu ya kimataifa.
Simba wasihofu.
Wasiwe na hofu.
Wasiwe na wasiwasi.
Waendelee kuisupport timu yao.
Wasiwe na pressure.
Waendelee kuisupport timu yao.
Kwamba ubingwa asubuhi tu.